Karibu Tuzo Online.
Ni miezi mitatu kasoro siku mbili toka hayati Dr. John Pombe Magufuli afariki dunia tarehe 17 Machi mwaka huu. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu mahala pema peponi. Mmoja ya watu ambao walikuwa wanaweza kumuigiza vizuri sana ni Baraka Magufuli. Yeye anajiita pacha wake. Hii leo wakati Rais Samia anahutubia vijana jijini Mwanza, Baraka Magufuli amepanda jukwani na kuwakumbusha Watanzania mambo mengi kwelikweli ya hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake. Hebu mtazame hapa Baraka Magufuli kile ambacho amekifanya hii leo kwenye jukwaa Mwanza.
Tuchape kazi kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa la leo. Lakini pia kuna baadhi ya vijana wamekuwa sio waaminifu pale ambapo wanaaminiwa na kupewa nafasi za kuongoza katika maeneo mbalimbali. Na uaminifu huu, kama hajaiba basi ametumia vibaya madaraka hayo aliyopewa. Nasema uongo ndugu zangu? Na kutokana na vitendo kama hivyo, inakuwa ni vigumu hata vijana wengine kuaminiwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo vijana, tusimame imara, tuwe wazalendo kweli kweli, tumtangulize Mungu wetu mbele, na rais wetu ataendelea kutuamini. Hapa nimeona Mheshimiwa Comrade Shaka, kijana kabisa, lakini leo ni katibu mwenezi taifa. Mheshimiwa Shaka oye! Lakini wako vijana wengi ambao wapo serikalini na wanachapa kazi vizuri sana. Kwa hiyo vijana, tusimame imara, tuoneshe uaminifu pale ambapo tunakuwa tumeaminiwa na rais wetu mpendwa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mwanza oye! Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwasalimu na niliwamisi sana. Mungu awabariki sana vijana wote mlioko hapa, na wapenda kweli kweli, na nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba tupo naye bega kwa bega vijana. Vijana oye! Boda boda mpo? Boda boda oye! Haya, asanteni sana, Mungu awabariki na watakia sherehe njema. DJ, nipe kamziki hapo kidogo.
Endelea kutufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.